Baba Dogo, kiwanja inaitwa Baba Dogo. Hapo ndo nimeanza kucheza ball yangu nikiwa mdogo. Until now mi bado hucheza nikipata nafasi ya kurudi mtaa. Mi hurudi nacheza nao cause hiyo ndo pride yangu kama Austin, cause nimetoka hapo na nafurahia siku zote kutoka kwa hiyo kiwanja. Yeah. Ilikuwa ni mi kwangu ilikuwa ni something emotional sana cause kitu nafanya kwa sababu ya watoi, cause hawa watoi ndo future ya community yetu, na kitu kama hiyo ina happen kwa kiwanja yetu kwanza home ina make it easy cause inawapatia hiyo hope that one day pia hawa wanaweza make it hapo. So mi kwangu ilikuwa kitu emotional sana na thank sana mtu yoyote alifikiria kutuwekea hiyo screen hapo cause ajui venye ilisaidia watoto wetu wa community, imewapatia hope kubwa sana. Naweza ambia wasee wa mtaani that everything is possible na support yenyu ni poa sana, na pia on my side pia na feel happy cause kiwanja yetu pia tunapata hiyo kiwanja pia inarudi home pia, alafu pia sana sana ni hawa watoi wetu pia wanaweza pia kutuona sisi tukicheza, anaenda home akitamani kuwa kama sisi pia, cause hiyo ndo kazi yetu sisi mali tumefika ni ku give back, na that's the only way tunaweza give back kwa community. Nilipatana na president, luckily nikaweza kumkumbusha about ground yetu which to me ilikuwa ni something bad that ilikuwa inaenda kugrabiwa na watu, ilikuwa imeuzwa, which to me Baba Dogo ground is not just a ground, that's our hope as a community cause that's the only thing we have in our community. Na times mi feel vibaya sana cause in our community, around that community that's the only field we have. Ground ime reduce crime kwa community yetu, imetusaidia sana kwa community yetu cause inaleta pia watu pamoja. Na mi nilikuwa na feel ni opportunity poa cause mi sahii nacheza ball kwa sababu ya watu wa community yangu, na mara mingi mi hushinda nao nikiwaambia hao pia wanaweza. Na so mi nilikuwa nafikiria hii kiwanja ikichukuliwa, yeah, I think mi kitu nilikuwa na try kubuild itakuwa imeisha cause bila hiyo field hakuna kitu yoyote mi naweza fanya na watu hii. Mimi sina ability ya kununua land somewhere bado, which pia inaeleweka, so that's the only way I could have helped those.